Ujue Yanga hawajazoea kusemwa.
Mm.
Sisi miaka karibu miwili tumesemwa sana baada ya kukosa ubingwa, kufungwa na Yanga. Na hisi wao hawajawahi kukutana na matatizo kama sisi tumekutana nayo.
Mm.
Kasemwa kidogo tu kuhusu hafungi magoli ndugu yetu Prince Dube.
Mm.
Yanga wamekuja juu, kuna waandishi wa habari, kuna wachambuzi wanamsakama.
Mm.
Wanaisakama Yanga, waipendi Yanga. Si umeelewa mpaka hapo?
Mm.
Hii inaonyesha udogo wa Yanga Afrika.
Inaonyesha?
Udogo wa Yanga Afrika kwenye medali za kuweza kubeba mambo mazito.
Mm.
Sasa Ally Kamwe alichofanya yeye, akawaagiza vijana wake wakawa wanazungumza kwenye media kwamba wachambuzi wa media nyingi wanaisema vibaya Yanga.
Mm.
Kumbuka sisi tuna orodha ya wachambuzi wa Yanga Afrika ambao wamepewa bodaboda.
Mm.
Si umeelewa?
Mhm.
Wako wanne ambao kazi yao ni kuichafua Simba Sports Club.
Mm. Nao
Tunao na wamepewa bodaboda na ushahidi tunao.
wamepewa hii nao mpya mchungaji.
Bodaboda. Wamepewa bodaboda ili kuichafua nini? Kuichafua Simba.
Kina unaweza kunitajia au naweka kapuni?
Itakapobidi nitaje nitawataja.
Mm.
Ila kwa sasa hivi sitawataja.
Kwa walipewa boda boda.
Walipewa bodaboda ili kuichafua Simba. Hao wamepewa bodaboda mwaka juzi.
Okay.
Si umeelewa? Kwa hiyo wakaenda nao mwaka jana pamoja na mwaka huu.
Mm.
Wao kazi yao kuichafua Simba.
Mm.
Kuguswa tu Prince tu, watu wameungana kusema Yanga anasema vibaya.
Mm.
Si umeelewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo watu wakahama hapo tena. Watu wakaja wakatoa tatizo lingine ambalo liko ndani ya Yanga Afrika kwamba kuna mchezaji ndani ya Yanga Afrika anadai.
Mm.
Si umeelewa mpaka hapo?
Mm.
Ile je kugundulika anadai, tukija kugundua msimamizi wake mchezaji huyo alienda mpaka TFF
Acheni kelele. Acheni kelele. Mm.
kupeleka nini? Malalamiko kwamba Yanga wanadaiwa hela ya Azizi hiyo.
Mm.
Sasa wakamfuata Azizi aseme kwamba hadaiwi. Umeona vituko hivyo?
Eh.
Na leo tumemwona msimamizi wake tunaisha si wakala, sijui ni nani ambao wanamuita winga hao Yanga hao.
Mm. Mm.
Tumemwona tunaenda TFF, ameenda amefuta nini? Ameenda kufuta ile kesi
Na mwanasheria wao pia.
na mwanasheria wao. Maana yake ni nini? Yanga walikuwa wanadaiwa na wataendelea kudaiwa na yule mchezaji. Sema kilichotokea hawakutegemea kwamba issue itakuwa kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga wanadaiwa hela yule mchezaji. Wanachofanya wanahamisha tatizo la Yanga kulizima kwa kupitia gari ya Simba.
Mm.
Kwani ahadi ya Simba imetoka leo? Kwa nini uje uibue leo?
Mm.
Na bahati nzuri mwekezaji wa nani
Jayrutty.
Jayrutty kasema gari iko njiani. Gari iko njiani muda wote itakabidhiwa ndani ya Simba, na hisi Januari au mwezi wa pili itakuwa tayari ishakabidhiwa. Sasa wao wanajaribu kupeleka huku ili ionekane kwamba walizime jambo lao.
Mm.
Bado Andambwile anaidai Yanga na bado hajalipwa hela yake mpaka midai tunaenda mitamboni. Wanachofanya yeye ni kujaribu kuizima tukio lile ili lionekane lile tukio kwamba limeisha. Hapana, tukio lijaisha. Andambwile anadai Yanga, na ndio maana leo tumemwona mwanasheria wake yule TFF ili kufuta hiyo kesi, na ameambiwa afute ili kuzima mambo mengine yasiendelee.
Kwa hiyo hii inamaanisha nini ambapo amekuja Ally Kamwe hadharani na kuanza kuhoji kuhusiana na ahadi ambazo nyie mmewekewa na mzabuni wenu Jayrutty?
Kwanza ahadi namba moja tuliopewa kwamba atatuletea jezi ambayo itakuwa ni mfano, kashatimiza namba moja hiyo.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Basi liko njiani linakuja, kashatimiza. Uwanja mwezi wa kwanza mwishoni wa tatu unaanza kujengwa. Bunju ile Bunju nakwambia ile inaanza kujengwa mwezi wa tatu. Kwa hiyo ahadi ngapi hizo? Ahadi tatu shazitimiza. Na fungu ambalo alitoe kwa ajili ya kusajili wachezaji alitoa.
Mm.
Kwa hiyo leo tuambieje kwamba ahadi hajatimiza? Sema yeye anajaribu kutumia mwanya huo watu waache jambo la kumdai la Andambwile lihamie kwenye swala la kusema gari ya Simba. Hilo wala haina mantiki yote. Tunazungumza swala lililoko sasa hivi ambalo ni hot. Andambwile hajalipwa hela yake mpaka tunaenda mtamboni. Ile wanachotumia wanatumia mbinu za kulizima tukio hili lisionekane kwamba linaweza likakwaza watu. Yanga hajazoea kusemwa. Sisi tuna miaka karibu miwili. Yanga anatufunga na tumekosa ubingwa.
Mm.
Na hao wachambuzi wao walikuwa wanaiandama Simba kuliko unavyofikiria. Kila kukicha. Mpaka ikafikia hatua tumesema hivi, wachambuzi hawa wanaoiandama Simba sio wachambuzi tena, ni washabiki. Sasa hivi sio wachambuzi tena, ni washabiki wa Yanga Afrika. Kwa maana wametoka kwenye uchambuzi, wametoka kwenye weledi wa waandishi wa habari, wamehamia sasa kuishabikia Yanga Afrika. Na wamewahi kupewa bodaboda. Sio umeelewa mpaka hivyo?
Mm.
Na wakiendelea tutawataja bodaboda walipewa muda gani na saa ngapi ili uje kuichafua Simba.
Kwa hiyo Yanga mpaka jana wanapiga swala hilo kelele ili ionekane kwamba Andambwile amelipwa, lakini hajalipwa. Haya, swala la Prince Dube. Prince Dube kusemwa ni kweli, si afungi. Sasa afungi watu wasishinde kusema. Lazima watu waseme kwamba Dube kilichomleta ndani ya Yanga Afrika atimize majukumu yake ya kufunga. Asipofunga watu watadai na watasema. Ndio kitu ambacho kimetokea ndani ya Dube Prince. Sasa wale wanampenda Dube. Unajua katika wachezaji ambao Yanga anapendwa, Dube ndio anapendwa. Dube anapendwa, hajafunga hata goli lakini ukitoka anamchangia mpaka hela. Na kuna saa anampigia makofi, Dube, Dube, Dube. Yaani kujua jinsi gani wachezaji wengine wanatengwa. Dube anapendwa ndio maana akamuita Prince. Na yeye anajua Yanga anampenda. Ukimgusa Dube, ungewagusa hao wengine. Mbona nani kasemwa sana anaitwa Boeni kwa amemsema ndio juzi kaanza kufunga.
Andy Boye.
Mbona kwa wasemi, lakini akiguswa Dube tu wanakuwa wakali. Maana yake kwamba Dube ndio kama mtoto wao wa mwisho. Ukimgusa ule umegusa Yanga Afrika. Ndio maana mpaka sasa hivi wanalalamika. Ukiwauliza mnalalamika nini, anasema kwa nini mnamsema Dube tu muda wote afungi? Tunaambia kweli mbona afungi? Ndio shida iliyoko ndani ya Yanga Afrika mpaka sasa hivi. Wanajaribu kuzima matukio, lakini dunia sasa hivi imebadilika, huwezi kuzima matukio. Lazima yasemwe. Mbona sisi tumezoea kusemwa na hatuna wasiwasi wote. Yanga katufunga muda wote, kachukua ubingwa muda wote, waandishi wametusema vya kutosha, wakatuona sisi hatufai. Mbona tujachukua hatua? Pili, imefika hata kijana mmoja huyo wanamuita Mchome. Yeye imefikia hatua kama ukisema anatumwa, hatuelewi kama anatumwa au anafanya nini. Anavaa jezi ya Simba, alafu anasimama anaiponda Simba.
Mchome.
Mchome.
Uliwahi kumpa onyo?
Tulimpa onyo wazazi wake, ndugu zake wakanifuata. Wakasema usimpeleke polisi. Tumeelewa mpaka hivyo? Usimpeleke polisi, akaisha. Sasa karudi tena. Na jinsi alivyorudi sasa hivi anatamba. Anasema hakuna mtu akumfanya lolote. Atavaa jezi ya Simba na ataendelea kuitukana Simba na hakuna mtu akumzuia. Sasa sisi tutamzuia muda si mrefu.
Kwa njia gani?
Ya kisheria. Tumeuliza, wanasheria wamesema hivi, kuvaa jezi na kumsema mtani wako sio mbaya ya timu yako. Lakini ukivaa jezi ya timu yako inaonekana unaishabikia. Si umeelewa? Alafu na kuisema timu yako unaishabikia vibaya kwa umevaa jezi ya klabu yako. Sheria ipo. Yaani anajibu, ana swali la kujibu. Kipindi kile ndugu zake walinizuia. Ila Jumatatu napeleka wasilisho maalum
We mwenyewe binafsi.
mahakamani.
Okay.
Si umeelewa? Waliniomba msamaha na mimi kaona mimi ni mchungaji, mtu watu akiniomba mambo haya yaishe, sinaisha tu. Ukiwa mwanachama wa Simba una haki ya kufungua kesi kwa mtu ambaye anaamua anaharibu
Ya Simba.
logo ya Simba. Sasa mimi Jumatatu naanza upya kesi yangu.
Kwa hiyo mnahitaji kama Mchome anayesema Simba basi avae jezi ya Yanga.
Mtu wa Yanga avae jezi ya Yanga alafu aiseme Simba. Sisi wala hatuna doubt.
Hapo hamna.
Lakini kitendo cha kuvaa jezi ya Simba alafu mida hiyo umevaa jezi ya Simba alafu unaishutumu Simba alafu unawashutumu viongozi wa Simba, jezi ya Simba nao unaishutumu, lazima tukuchukulie sheria. Nimeongea na mawakili, tena mawakili sio kuficha. Wakili wa kampuni ya Limo. Tumeongea naye, tumekubaliana kwamba Jumatatu tunapeleka wasilisho, ikiwezekana sheria ichukue mkondo wake. Viongozi wao hawajamshtaki. Mimi ndo nani kumshtaki mimi kama mimi
Binafsi.
binafsi namshtaki nione kesi yake itaishia vipi.
Umechafukwa.
Na wameniambia kwamba kesi ya Mchome kosa likipatikana na picha ipo ya kupatikana hilo kosa ni miezi 6 ama faini ya 2,500,000 au vyote kwa pamoja.
Vyote kwa mpigo.
Sio mpaka hapo. Na sisi tunaomba iwe hivi, viende vyote kwa wakati mmoja.
Viende vyote?
Viende kwa wakati mmoja kwamba Mchome afungwe miezi 6 na milioni 3 juu. Isiende moja. Maana moja kuna watu watamlipia. Yaani afungwe miezi 3, miezi 6, miezi 6 pamoja na hivyo na atoke hadharani akanushe yote alikuwa anazungumza.
Miezi 6.
Huwezi ukaichafua logo ya Simba na si tupo.
Aombe radhi.
Ina maana si hatupo basi. Logo ya Simba ni kubwa. Timu ya Simba ni kubwa, imebeba roho za watu. Leo hii unafika hatua unaichafua Simba. Mimi sitakubali, nikiwepo sitakubali. Waliniomba msamaha kipindi kile, safari hii nampeleka mahakamani. Na sisi siku nyingine Jumatatu saa 2 wakili Limo anasema wewe nenda mahakamani.
Mapema tu.
Sawa mchungaji, twende kwenye hili watani wenu leo.
Ngoja sijamaliza.
Bado hujamaliza. Basi tuendelee.
Mbona sijamaliza? Hili nimeliweka wazi kwamba Jumatatu anaenda kupanda kizimbani.
Jumatatu?
Jumatatu anaenda kupanda kizimbani. Na wana hoja zao haki, kwa sababu naingilia taaluma za watu. Wana hoja zao. Ni zipi atajua yeye mwenyewe kuanzia Jumatatu.
Mbele ya safari.
Ndugu zake walinisihi safari nikaacha. Safari hii Jumatatu mahakamani.
Mapema.
Mapema tu.
Na haubadilishi mawazo.
Siwezi kwa sababu nilianzisha, lazima nilimalize. Kwamba lazima akajibu hoja. Maana kuna watu wanatoka mikoani wanatupigia simu. Kwa nini huyu jamaa anachafua logo ya Simba na nyie mpo? Sasa inaonekana sisi hatufanyi kazi. Wewe unaisemea Simba siku zote, unasema kama mtu wa Simba, lakini unachekelea mtu anatukana tu. Wewe pia Yanga ungekubali. Yanga amesemwa tu hapa huyu Andambwile tu. Siku mbili hizi wameinuka wote. Leo anasema huyu jamaa karibu nenda mwaka wa tatu na anatamba kwamba hataacha. Lazima sheria ichukue mkondo. Aache kuvaa jezi ya Simba, ajivae jezi ya Yanga ama jezi ya timu yoyote, alafu aiseme Simba vibaya. Sisi hatutasema, hatuna shida.
Hamna shida kwenye hilo.
Kitendo cha kuvaa jezi ya Simba alafu unakuja unatukana sisi, inakuwa kama si hatupo. Hiyo halitawezekana. Kuanzia Jumatatu. Huu ni ujumbe. Jumatatu muda wote tu ataitwa mahakamani.
Unadhani viongozi wenu wameshindwa kuliona hili mchungaji?
Wana majukumu mengi. Simeelewa? Kila watu ni ndio kazi ya kuwa mwanachama wa Simba. Kazi yake ndio hiyo. Kwamba unapoona logo ya klabu yako inachezewa, unasimama. Wana Simba sio viongozi tu, hata hao wanachama ni wana Simba. Kwa hiyo ndio tumeweka wazi ili isikaleta mpaka na mimi kwenye kesi ndio nyumbani.
Taharuki.
Na mimi kesi zinazipenda. Kwa hiyo tutaona mwisho wake itakuwaje.